Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Othman Amechum amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini ambao wametia nia ya kwenda katika ibada ya hija ya utekelezaji wa nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu kuanza utaratibu wa safari hizo mapema kutokana na mabadiliko ya taratibu za hija zinazotangazwa na mamlaka ya hija nchini Saudia. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Tano za Waislamu ambayo Muislamu ametakiwa kutimiza wajibu huu wa ibada ya hija kama ilivyokuja kwa mwenye uwezo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa taasisi ya usafirishaji mahujaji ya Ajwah Travelers, amesema kutokana na mabadiliko hayo, mahujaji watakaochelewa kukamilisha taratibu zote miezi 2 kabla ya safari hawatakubaliwa kwenda hija.
Utaratibu mzuri wa kuweza kuwasaidia mahujaji ambao watakuwa na nia ya kwenda kufanya ibada hii, ili isije ikaonekana kwamba labda kutakuwa na uzito kutokana na gharama na mambo mengine kama hayo. Kutakuwa kuna tashilat au uwepeseshaji baadhi ya mambo, na hayo baadaye yataelezwa na wenzangu, ili kuonesha kwamba mbali ya kwamba sisi tunataka kutoa huduma hizi, lakini pia tunataka tufanye jambo ambalo Mwenyezi Mungu inshallah ataliridhia na litakuwa ni sehemu katika mizani ya hasanati zetu.
Sheikh Hassan Hamis Nasib, katibu wa taasisi hiyo, amesema ibada hiyo kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwa wenye uwezo ni lazima, lakini pia inapaswa kufanywa na muumini akiwa na nguvu na asisubiri mpaka awe mzee.
Kwa wale wote ambao wamekusudia kwenda kufanya ibada ya hija, wafanye malipo kwa haraka, wasichelewe, kwa sababu ili nafikiri shekhe wetu kalizungumza, kwa sababu sheria za Wizaratul Haji, yani wizara ya hija nchini Saudi Arabia, kila mwaka zinakuwa zinatoa kanuni na sheria mpya. Kila mwaka tukimaliza hija, hija inayofuatia kunatoka kanuni, taratibu nyingine. Sasa miongoni mwa kanuni wanazokuwa wanazitoa mapema kabla ya harakati za hija, huwa wanahimiza sana vikundi kuhakikisha kwamba vinatimiza idadi mapema, lakini pia vinafanya harakati za kulipa malipo yanatakiwa yafanye mapema kule nchini Saudi Arabia.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.